One term.
Sema no one.
Tuheshimiane.
Sijasema term one. Don't bring nonsense here.
Wamama, niwaulize swali. Mwanaume ameshindwa kumaliza raundi moja, ni wa kunikashifu ati mimi nitaenda raundi moja?
Kijana, ukiambiwa unaweka kichwa utatoa kweli?
Mwanaume wa kutolewa juu ni wa kukashifu mtu ati ataenda raundi moja?
It's about to go down.
Kindiki.
Yes sir.
One term.
Sema no one.
Tuheshimiane.
Sijasema term one. Don't bring nonsense here. Tutakobana na wewe bure. Mimi sijasema term one, wewe usiletee ujinga.
Umewahi kuona nchi yenye mtu anaenda term moja?
Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili.
Deputy President huyu Bonoko.
Na akiongea kwa giza unaweza fikiria ni msichana ya miaka 6.
Oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base?
Hata sisikii. Sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Kuna uhuru wa kutupa ngumi hewani, lakini bora usisikie pua yangu.
Sauti ndogo kama ya msichana ndani ya town hapa.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Ati empowerment, empowerment.
Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
Malala na yeye ni mwingine. Malala, fanya heshima. Umekuwa na mdomo wa kutukana watu. Malala, nataka kukwambia tena kwa mara ya pili, Malala, koma kiume na magari huenda ukasukume.
Hatutaogopa.
Lakini mnajua katika msafara wa mamba huwa mburukenge hakosekani.
Wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa ati empowerment.
Ati wanatuita sisi one term. Mkiniangalia hivi mimi ninakaa kwenda one term.
One term.
Waswahili wanakuambia nyege ni kunyegezana.
Niwaulize na hawa mama watu wamefikisha miaka 60, nataka wafanye hivi masikio. Wale wa mama watu wa miaka 40 na chini wainue mkono juu. Wamama, niwaulize swali. Mwanaume ameshindwa kumaliza raundi moja, ni wa kunikashifu ati mimi nitaenda raundi moja? Mwanaume wa kutolewa juu ni wa kukashifu mtu ati ataenda raundi moja? Niwaulize, mwanaume wa kutolewa juu ni wa kunikashifu ati mimi naweza enda one term?
Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags.
Na wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen, tujua utafanya nini.
Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia
Wasaliti ya jamii.
Una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa.
Wasipoomba msamaha, tuache kusikiza nyimbo zao.
Enda ukapeane lecture huko kwako.
Mimi sitaki kusema sana. Hapa tuko na viongozi wengi, si ndio? Nianze na Riggy G. Si mnajua mimi niko na naibu wangu ambaye ananisaidia kusukuma hii gurudumu na ni mtu ya kusema ukweli.
A few moments later.
Your tricks are now known.
Rigathi Gachagua.
Your games are known.
Gachagua.
I want to assure you.
Mimi ndio nimenominate Rigathi Gachagua.
William Ruto picked me as running mate because of my mobilization skills and my capacity to mobilize resources. Everybody knows I'm not a poor man.
Hili mkinijaribu mtajua hamujui.
Your Excellency Honorable Ruto, tunakuheshimu sana. Do something.
Gari ya serikali ina overlap ya so mpaka kuna mtu ako hapo ananiambia kuja kuja, and then on the other side kuna raia. Wametoa sijui wametoa wapi double cabin, nayo inatoka the other side, wamwambia pia we kuja, hata wewe jisqueeze uingie, pita pita.
Big up Kenya bana juu.
Alafu kuna huyu mama mwenye alikuwa amelalia ile kitu inakuwa kando ya barabara, inaitwaje ile kitu ya kumaki hivi barabara, like kama place kuna kivali hivi ndio gari siende. Alikuwa amelean kwa kitu kama hiyo. So ile gari ya serikali ikikuja hivi akaambiwa atoke. Bro, she didn't move. She didn't move. Alikaa tu hivi. Aliuma ndimu ako tu hapo asongi.
Nao raia wako hii side, kuja hata wewe, kuja jisqueeze. Kitu nimeconclude, tumechoka kwa ujumla. Tumechoka kwa ujumla, tumeungana kwa uchovu. Anyway, one time.
Luchivia,
Ndio.
I think Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Napenda mkondo ambayo tunachukua. Unajua Luchivia, ukifinyika usiwahi nyamaza.
Yes. Mhm.
Let me tell you, and that is one thing you should even encourage your children.
Yes.
Ambia mtoto wako mahali umefinyika, usinyamaze.
Ongea.
Otherwise utakuwa unachukua upuzi yoyote ambayo unaruhusiwa na unanyamaza tu nayo.
Ndio. Yes.
You know, always speak up. Always speak up. Ukiona hii haijaniridhisha, zungumuza. Why am I saying this, Luchivia? Kuna kisa ambacho kilitokea katika barabara. Nikaangalia hii ni barabara ya, sijui kama ni barabara ya Mai Mahiu hivi.
Ndio.
Nikiangalia hiyo mandhari ya hiyo area, kukawa pale kuna jam, okay? So unajua inakwanga ni lane moja ya kwenda juu, lane nyingine ya kurudi juu, ya kurudi chini.
Yes. Eh.
Kukawa pale kuna jam.
Mm.
Gari ya serikali hizi magari kubwa kubwa hizi, sijui Prado.
Hizi zinapigaga makelele hizi.
Prado sijui Land Cruiser iko na mataa mbele, imewasha mataa.
Mm.
Ikaona ya kwamba haiwezi kupotezewa muda.
Mnatuchelewesha.
Mnatuchelewesha na jamu iko kwa kweli. Wakaamua ya kwamba wanataka kuoverlap.
Eh.
Kile ambacho kilitokea baadaye Luchivia kilinipa furaha zaidi.
What happened?
Mwanamke mmoja alienda akasimama mbele ya hiyo gari.
Uh-huh.
Akasimama mbele ya hiyo gari. Si ati yuko ndani ya gari.
Yes.
Yeye mwenyewe kibinafsi akaenda akasimama mahali hii gari ilikuwa ipite.
Akashuka, akaenda.
Na lori ingine ikakuja pia ikafungia hiyo gari.
Yes.
Ikamwambia utafuata kama wale wengine. Nani amekuambia wao wengine hawana mahali wanaenda?
Eh, paka tu.
Wewe ndio uko, you are very busy. You are very important. You are important than all of us.
Eh. We ni VIP.
Wewe ni VIP, kwa hivyo unataka kuoverlap uende sababu uko na shughuli.
Ndio.
Sisi wengine tumekuja tu hapa kusimama.
Yes.
Hakuna mahali unaenda. You will not overlap.
Hapa hapa. Tutabanana hapa hapa.
Utafuata kama magari mengine. Unanisikia Luchivia? Utafuata kama magari mengine. Let me tell you, I want to tell the government officials ambayo kwanza hawana hata haki ya kuoverlap na kukuwa na hizo wiu wiu na kufungua dirisha na watu kutoa mikono na walkie-talkie.
Yes. Yes. Ndio.
Because we know, Luchivia, it is the president, it is his deputy, it is an ambulance, it is the chief justice, it is a police car, am I correct?
Yes. Ndio. Ndio. Police car, fire brigade, ama chief justice, ama yes, ama inspector general of police.
Fire brigade, ama chief justice. Thank you. Ndio wako na hiyo ya wiu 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 wakitaka kupita.
Yes.
Nyinyi wengine wote mutafuata barabara kama, let me tell you guys, by the way, we don't care who you are.
Yes. Yes.
In fact, mara nyingi hatuna hata haja na nyinyi.
Ndio.
Okay? If you think it is for security reasons, we don't even care about you.
Yes.
Tumefika mahali we don't really care about you. Utafuata barabara kama wengine wote. If you are not the above named ambao tumetaja, fuata barabara kama wengine.
Ndio. Yes.
Kama kuna jam, wewe pia kaa tu kwa jam kama watu wengine.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo mpaka ufike mahali unaenda, kwa sababu wale wako kwa jam, they are not idle.
Mm. Yes.
We are not idle. Sisi pia tuko tu na shughuli zetu, ama tumetoka kwa shughuli zetu. I want to congratulate this lady, huyu mama mwenye alisimama hapa mbele, na yule mwenye lori mwenye pia alifungia.
Yes. Mzalendo Mkenya huyo. Yes.
Kazi nzuri.
Hapo.
Inject, inject.
Hata wewe jaribu
Hakuna cha 1 minute hapa.
Hata wewe pita.
Hakuna cha 1 minute boss. Hata wewe pita.
Hata wewe pita. Hata wewe pita. Ala. Hata wewe pita. Hata wewe jisqueeze upite.
Hata wewe uko na right ya kupita.
By the way, wewe ndio uko na right.
Wewe kwanza sogea kabisa, ingia pale.
Wewe pita.
Ukiritimba gani hii? Kwa chopa.
Ah.